Ni hukumu kwa nguvu za giza ambazo zimekuwa zikitusumbua. Watumishi wa Mungu John Sembatwa na Sunbella Kyando wa huduma ya Reality of Christ wanakukaribisha katika semina ya neno la Mungu na maombezi ya ukombozi iliyopewa jina Hukumu ama Judgment. Semina hiyo ya siku 7 itafanyika kuanzia Jumatatu tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 1 Disemba 2019, Reality of Christ, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA. Njoo na familia yako ambapo nguvu za Mungu zitakuwepo kukufungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0657 173322. Nyote mnakaribishwa Reality of Christ, where strangers become family.
Come on, let the sound of worship be released.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea na kipindi chetu cha pili ambacho tutakuwa specific kwenye maombezi. Amen. Basi naomba niletee vile viti kama wapo wamama wajawazito walioishinda mvua, karibu hapa mbele. The mighty name of Jesus Christ. Leave her. Come out! In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Mnataka kuleta miscarriage nyie. The mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. You are free in Jesus name. Yoyote ambaye ni mjamzito unapotazama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatamka kuwa kwako huru kwenye hilo eneo la uzao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafunga any complication, any complication in the mighty name of Jesus Christ. Asante Mungu. Amen. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Hamwezi kufunga ya mahusiano. In the mighty name of Jesus Christ. Eh?
No.
Hmm? Nini? Kwa nini mnaharibu mahusiano? Eh? In the mighty name of Jesus Christ. Aya. Bye bye.
Oh, hapana.
Eh?
No, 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 no.
In the mighty name of Jesus Christ. Hatuna muda wa kupoteza.
Eh? Na kuhesabia mpaka 3. Na usirudi tena. 1, 2, 3. Out! In Jesus' name. You are free.
Naitwa Juliet Veran Matunda. Well, nimekuwa nikihudhuria ibada za Realities of Christ tokea mwaka huu 2019 April mpaka saizi November. Well, nimekuwa nikisumbuliwa sana na mahusiano yangu. Mahusiano yangu yalikuwa so much hardship, no communication sometimes. Sometimes naenda na stuck. I don't see the way forward. Nakuwa nasumbuka sana na struggle sana kwenye mahusiano. Well, I did not know it's a spirit behind it till then mtumishi alivyoniombea leo, alivyoniombea akaniambia this is the spirit behind your relationship, ndio maana una stuck. Well, kipindi ananiombea nilikuwa na so much shaking around my hands and my body was over shaking. Namshukuru Mungu amenifungua kwa siku ya leo. Namshukuru sana kwa sababu I have been struggling through it so much. Well, napenda kutoa wito kwa watu wengine ambao wanapitia hardship kwenye mahusiano yao. Huwezi jua, inaweza ikawa ni spirit behind it. Please just come to God and everything will be okay. Unaweza ukapata deliverance kama mimi nilivyopata siku ya leo. Amen. Thank you.
The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. This issue ya vidonda vya tumbo, umenisikia? It's a spirit. Sawa? So don't put effort kwenye hospitali. Pray about it. It's a spiritual issue. Kwa hiyo kutakupotezea tu hela. Tafuta muda tuonane ofisini, sawa?
Kwa majina naitwa Ibrahim Ndunguru, ni mkazi wa Mwenge, Dar es Salaam. Namshukuru Mungu katika ibada ya leo ya maombezi ya Jumatano, mtumishi wa Mungu wakati anapita kufanya maombi aliweza kupata neno la maarifa na ufunuo kuhusiana na tatizo ambalo nimekuwa nalo kwa muda wa tuseme ni karibia mwaka, kwa sababu ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2018 kwa mwezi wa 12, tarehe kama sikosei ilikuwa ni tarehe 10. Nilianza kusikia tu ninaumwa, nikaenda hospitali kupima, wakaniambia ninaumwa vidonda vya tumbo, na nimekuwa nikitumia dawa kwa muda fulani, lakini baadaye nikaona hazileti matokeo makubwa. Kwa hiyo baada ya kuja leo, mtumishi wa Mungu amesema kwamba Mungu amempa mafunuo kuona kwamba ni tatizo nilokuwa nalo si katika hali ya kawaida, na kweli nimetumia pesa nyingi sana kwa matibabu. Kwa hiyo ameniambia kwamba inabidi nidili nalo katika ulimwengu wa roho, maana kwa ajili ya maombi na kuweza kufunguliwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuweza kupata neema hiyo ya kuweza kuona tatizo hili linaweza likaondoka, na namuamini Mungu kwamba nitaenda kufunguliwa.
The mighty name of Jesus Christ. Nini?
Hawezi kumaliza shule.
Eh?
Hawezi kumaliza shule. Hawezi.
Kwa nini?
Hawezi.
Kwa nini?
Hawezi. Hawezi.
Na mapozi. Kwa nini hawezi kumaliza shule?
Hawezi.
Sababu?
Hawezi tu, hawezi.
Wewe ndio utakayemfanya asimalize.
Hata hivyo mwenzake hata graduate, hawezi kumaliza shule.
Umemwekea mtego gani? In the mighty name of Jesus Christ. Unaweza ukadhani wana nguvu. In the mighty name of Jesus Christ. Come out! Come out! Out! Na kuhesabia mpaka tatu, unaondoka na usirudi tena. 1, 2, 3. Out! In Jesus' name. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Declare favor in Jesus' name. Kimbia haraka chia. Come out! The big snake. Wero ya nyoka. Very big snake. I declare deliverance to you. Popote ambapo unatazama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai, kila roho ya mnyama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai. In the mighty name of Jesus Christ. Come out! Come out! Eh? Kwa nini hutaki kutoka? Eh? In the mighty name of Jesus Christ. Aya, ondoka, mwachie. Mwekeni hapo chini. Inaondoka, mweka hapo chini. Mtachoka, mwepesi sana. Out! We joka. Come out! In Jesus' name. Aya, malizika haraka. Malizika haraka. Yes. Bye bye.
In Jesus' name, you are free. The mighty name of Jesus Christ. I declare prosperity. In the mighty name of Jesus Christ. Mwache haraka. Mwache haraka. You spirit of anger. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In Jesus' name. Mchukueni tu mtoto kwa sababu ana mama anahitaji deliverance. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Every poison kwenye hilo tumbo. Out! Out! The mighty name of Jesus Christ. Piga magoti. The mighty name of Jesus Christ. Natoa hivyo kwenye tumbo haraka. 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 Vyote. The mighty name of Jesus. Natoa hivyo vitu kwenye tumbo. Right now. Right now. Chochote kinataka kuleta disappointment kwenye kazi. In the mighty name of Jesus Christ. Muwe sharp kule. In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
Fungua milango ya career. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Speak. Yes. Grace. You demon. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, tunapitisha moto zaidi. Binti hawezi kukaa na hela kabisa. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus name. Haya, mnaachia mahusiano haraka. Eh? In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. I release the grace. Yes. And I'm disconnect na ukoo wao. And I'm disconnect na ukoo wao. In the mighty name of Jesus Christ. And I'm disconnect na ukoo wao. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa maombi wakati umeshika hiyo sadaka yako. Jumatatu tunaanza semina, tumeipa neno judgment, hukumu. Itakuwepo mimi na mtumishi John kwenye hiyo semina. Itakuwa ni ya wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii matangazo yataanza kutoka. Tusaidie kushare, tusaidie kualika watu wengine. Mwisho wa jambo lolote ni hukumu. Hukumu inapotolewa huwa inakuwa ni mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tutaanza Jumatatu mpaka Jumapili. Nyosha mkono wako juu ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya kila kitu ambacho umekifanya siku ya leo. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwaminifu. Asante kwa sababu umefanya vitu vikubwa siku ya leo. Umetufungua, umetuponya.
Umetupekea upenyo kwenye maeneo mbalimbali. Tunalitukuza jina lako, lakini tunarudisha heshima, sifa na utukufu. Tunapoondoka jioni ya leo, kila ambacho kimetokea kwenye maisha yetu kikawe permanent katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa sisi tuliopo huku ndani na kwa wanaotuangalia, in the mighty name of Jesus Christ, chochote ambacho kimefanyika kwao, adui asipate nafasi ya kukiharibu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.
Ni hukumu kwa nguvu za giza ambazo zimekuwa zikitusumbua. Watumishi wa Mungu John Sembatwa na Sunbella Kyando wa huduma ya Reality of Christ wanakukaribisha katika semina ya neno la Mungu na maombezi ya ukombozi iliyopewa jina Hukumu ama Judgment. Semina hiyo ya siku 7 itafanyika kuanzia Jumatatu tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 1 Disemba 2019, Reality of Christ, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA. Njoo na familia yako ambapo nguvu za Mungu zitakuwepo kukufungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0657 173322. Nyote mnakaribishwa Reality of Christ, where strangers become family.